Biden hatimaye ametangaza kusitisha azma yake ya kugombea urais tena. Hii inafuatia wiki kadhaa za wito kutoka ndani ya chama cha Kidemokrasia kumtaka Biden kujiondoa baada ya mdahalo na mpinzani wa chama cha Republican Donald Trump mwezi uliopita, ambao ulizua wasiwasi kuhusu umri wake na uwezo wake wa kiakili.
Rais wa Marekani Biden alitangaza habari hizi kupitia mtandao wa kijamii siku ya Jumapili akiandika, "Imekuwa heshima kubwa ya maisha yangu kuhudumu kama rais wenu, na ingawa ilikuwa nia yangu kugombea tena, naamini ni kwa manufaa ya chama changu na nchi yangu kujiondoa na kujikita katika kutekeleza majukumu yangu kama rais kwa kipindi kilichosalia cha muhula wangu." Muda mfupi baada ya kutangaza kujiondoa, Biden alimuidhinisha mgombea mwenza wake wa urais na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris kuwa mgombea mpya wa chama cha Kidemokrasia. Harris alimpongeza kwa huduma yake kwa raia wa Marekani na aliandika kwenye mitandao ya kijamii, "Nimeheshimika kupata idhini ya rais na nia yangu ni kupata na kushinda uteuzi huu." Viongozi wakuu wa chama cha Democratic walitoa maoni yao kwa haraka, akiwemo spika wa walio wengi bungeni Chuck Schumer ambaye aliandika, "Joe Biden amekuwa rais mzuri na kiongozi mkubwa wa kisheria, lakini pia ni binadamu wa ajabu kabisa." Rais wa zamani Barack Obama ambaye Biden alihudumu chini yake kama makamu wa rais kwa miaka 8 alisema, "Michelle na mimi tunataka kutoa upendo wetu na shukrani kwa Joe na Jill kwa kutuongoza kwa ustadi na ujasiri wakati huu mgumu na kwa kujitolea kwao kwa maadili ya uhuru na usawa ambayo nchi hii ilianzishwa." Wamarekani wametoa hisia mseto kwa hatua hiyo.
He has listened to the American people and he has done what is best for his party and his country, and I think it's one of the most selfless, admirable things you can do.
If you want to push somebody out, give me back a person who you think that should be a good candidate to run against Trump.
Angalau wabunge 35 wa kidemokrasia walikuwa wametaka Biden kukabidhi kijiti. Biden anatarajiwa kuhutubia taifa ndani ya wiki ijayo. Harris wakati huo huo ana chini ya miezi 4 kuvutia wanachama ndani ya chama chake kumuunga mkono na Wamarekani kumwezesha ushindi wa urais ifikapo Novemba.